Akasema nitupe baharini, meli yenu ipate kuendelea, badala yake kuzama majini. Shanda kata kata, tumbukiza nyama kuota, Leta supu vikombe mbili.
Shika baraka. Oriaka.
Sande mwami, you are blessed.
Riaka. Riaka.
You are blessed.
Riaka. Oh yes.
Oh hallelujah. This is the holy ground and the man of God is not supposed to touch down. Can I have some amen?
Lazima. Amen.
Hallelujah.
Can I have some amen? Amen.
Yeah, truth necessary.
Shika rapa. Ama baraka zipotee.
Yo.
Oh yes.
Yeah. Oh yes.
Asante.
Ati umebarikiwa.
Mahakamani. Vioja, vioja, vioja. Mahakamani. Vioja, vioja, vioja. Mahakamani, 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 mahakamani. Vioja, vioja, vioja.
Washtakiwa
Mheshimiwa.
Mheshimiwa,
kwa pamoja mnashtakiwa kwamba kwa kipindi cha miezi mitatu mmekuwa mkiendesha kanisa ambalo halikuwa limesajiliwa na shirika lolote ambalo ni linalohusika, kanisa ambalo vitendo vyake vimekuwa vikishukiwa ambavyo vinakuwa visivyo na si vya kawaida. Leo hii mmefikishwa hapa mahakamani ili bainishwe kama mna kesi ya kujibu. Mshtakiwa kwanza, unakubali mashtaka ama unakataa?
mimi siwezi kubali.
Mshtakiwa pili, unakubali mashtaka ama unakataa?
Nakataa.
Viongozi wa mashtaka, tupatie mwelekeo wa kesi tafadhali.
Mheshimiwa, washtakiwa ambao wako mbele ya hii koti wamekuwa wakiendesha kanisa ambalo halijasajiliwa na ambalo vitendo vyake vimekuwa vikiwadhulumu wananchi ama wale pia wamekuwa ni washirika wao. Mheshimiwa, washtakiwa hao wamekuwa wakijaribu kuwashurutisha ama kuwalazimisha wale washirika wao wakunywe maji chafu. Mheshimiwa, yale ambao wamekuwa wakifanya ni maajabu na ndiposa wamekuja mbele ya hii koti na wana mashtaka ya kujibu. Upande wetu wa mashtaka tunao mashahidi wa kutosha, na ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi ianze rasmi. Ni hayo tu mheshimiwa. Shahidi wa kwanza kizimbani.
Kweli akasema nitupe baharini.
Hiyo hata hakuna haja ya kuinama, ameshainama mbele ya koti.
Wewe nyamaza kule.
Tulimuinamisha.
Tulijua atakuja hapa.
Wewe ni wa dini gani?
Roho msanda, roho fwenyo, roho neno, roho momo, roho yote.
Wewe ni Mkristo ama ni niambie?
Mi ni Mkristo.
Majina yako kamili?
Mi naitwa Justina Pindinya John.
Sawa, inua hii Biblia urudie maneno. Sema mimi ya Justina na useme
Wewe unaweza
Mimi ya Justina Apindinya John.
majina. Na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwenye hii koti
Naapa ya kwamba maneno yote nitasema mbele ya hii koti ni ya ukweli, ukweli mtupu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Bi Ajus. Unaweza eleza mahakama unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Naishi katika mtaa ya Furumai na huko nafanya biashara ya kuuza kahawa motomoto na njugu motomoto, njugu karanga.
Eleza hii mahakama kile unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Rafiki yangu wa zamani alinijulisha kuna kanisa ambayo ukiingia tu kwa mlango pap, shida yake inaondoka.
Thank you.
Na ilipata kama nina shida chungu mzima. Miaka inaenda na mimi siangaliwi hata na mzee hata moja. Mimi nikaambiwa kuna masetani inasumbua maisha yangu.
Endelea.
Nikaanza kuenda mara moja moja, mara mbili mbili, nikakuwa sasa memba.
Kwa ile kanisa.
Nikakuwa memba ya hiyo kanisa. Na ni ukweli.
Endelea, nini kilichotokea?
Hiyo watu wanasema ati Roho Mtakatifu. Wanasema sisi tuiname, wanapanda migongo yetu.
Waliwahi wapatie sababu ya kufanya vile jinsi?
Wanasema ati hao usiku wakilala Roho ananena nao direct. Anawaambia ati hawafai kukanyaga chini, au ni watakatifu.
Ulichukua hatua gani ama ulifanya nini?
Hii ilipita maombi. Tuliona ya kwamba hapa tumekimbia mahali hata malaika watembeangi. Tukasema hapa inataka polisi.
Mkafanya nini? Mlichukua hatua gani?
Tukaita polisi.
Hao watu ambao walikuwa kwenye ile kanisa, unaweza watambua kwenye hii koti? Sema tu, unaweza tambua kwenye hii koti?
Wale.
Haya.
Ni hayo tu mheshimiwa, anaweza watambua.
Unajua ukikuja hapa uko na nywele.
Uko na maswali kwa shahidi?
Niko naye.
Endelea.
Ajuso.
Kuna mtu alikuja kwako akakwambia ukuje kwa kanisa yetu.
Ni rafiki yangu alinijulisha ile miracle mlikuwa mnafanya.
Kwa hivyo rafiki, na ukafurahi kukuja. Na
Ndio.
Nikakuja, maana nilikuwa nataka msee kweli kweli wakati huo.
unasema
Muda mwaka ulikuwa unaenda.
umeyoyoma.
Ehe.
Ulikuwa umefika kwa adolescence ya kuzeeka.
Ya.
Si ndio?
Hiyo ndio.
Tukieleza hii mahakama.
Aha.
Wewe ule bwana ilikuwa upatane na yeye, tuliona hawezi kusaidia ni kipokoyo. Tukapostpone miracle. Tukasema afadhali tukuingie mangumi na
Tumuombe.
ya si ndio?
Kwa hivyo unakubali kwamba ulimassault.
Tumuombe sikuingia mangumu huyo. Yeye.
Chumvi haikuwa.
Ulimuingia eh?
Saa hiyo nilikuwa nimeenda nje.
Chumvi haikuwa.
Sauce.
Nimekwambia ulikubali kwamba
Sasa chumvi ina uhusiano gani na hii kesi?
Amesema salt.
Assault.
Salt.
unaelewa maana ya assault na maana ya assault?
Assault ni chumvi.
Sisa ni chumvi mbili.
Kati ya si wawili nani alikuombea?
Nyinyi wote.
Eh?
Nyinyi nyote.
Unaweza kumbuka ile maombi?
Siwezi kumbuka hiyo maana.
Sasa kama huwezi kumbuka.
Kwa maana nyinyi mkiomba mnapiga kelele sana. Huyu ananipiga huku, huyu anapiga huku. Sasa sijui nani anasema hii, nani anasema hii. Lakini ile teke ya hapa
Oh, kwa hivyo
Ehe.
ilinikuja mpaka sasa ni wewe.
Ni wewe.
oh.
Hiyo umesema ni hata mimi niliona.
Nani?
I saw it.
Na unajua nilikuwa kwa mlango.
Ndio.
Rudi huko.
Hapa kati.
Ukamrudisha na teke.
Hapa kati.
Hapa kati ya teke.
Ukapiga uppercut.
Huyu Yeah.
Alimupika.
Na huyo?
Ilimshikilia kwa tumbo mheshimiwa.
Ndio, ndio.
Yeah.
Endelea.
I just touch her.
Umeandika hiyo?
Nimeandika
Ah, sawa. Haya, sasa lini?
By the way, mwisho umepanda mbegu lini?
Ai, hapana.
Tithes.
Nilitoka hiyo kanisa yenu. Unataka kuona ya siku gani?
Uko na 10 ya kanisa yetu ya tithes. You must bring the tithes.
Yes.
Unasikia?
Na that's why maumivu inakufuata.
Yeah.
Sina swali mingi.
Fulfill the promises and you will be fine.
Yes.
Tithes lazima ulalera.
Yeah.
Ya mieri changa chibaka. Utaleta.
Nitasahau.
Tithes you must bring. Hiyo ni 10 si yetu.
We are, yes, we are available.
Ya mtume.
We are available.
Ya mtume. Na hiyo pesa
Yeah.
Ya mtume.
ukipata inaenda kwa mtume vipi?
Si tunarusha juu zake zinaenda zetu zinabaki chini.
Tunabaki chini. Yeah.
Hatuna mambo mingi.
Sisi hatu.
Mshtakiwa wa pili.
Ndio mheshimiwa.
Maswali kwa shahidi?
Niko nayo.
Uliza.
Elizabeth chapter 3.
Hakuna kitabu kama Elizabeth.
Kitabu ya Elizabeth. Sasa ni sisi watumishi ama ni wewe?
Sasa kitabu ni yetu. Eh.
Kuanzia mstari wa ya inasema acha.
Inasema nini? Sema tu.
Ah, sasa unaniuliza.
Sasa ujue hata inasema aje?
Google tu Elizabeth.
Eh.
Elizabeth chapter 7.
Uliza swali, wachana hiyo.
Wewe uko na maswali ya maana.
Hiyo ni kitabu yako wewe mwenyewe umeandika, na mimi naweza nikakwambia iliandikwa aje.
Eh, sema.
Okay.
Tulisema kila memba wa hiyo kanisa lazima kama ni mwanamke kama mimi, akuje kama amevaa nini?
Eh.
Ndio hiyo.
Ndio.
Skati ya 32 pages.
Eh?
Hapo hiyo.
Skati ya 32 pages. Na awe amepiga mdomo rangi. Si hiyo ndio inasema kwa hiyo kitabu yako na sio Biblia.
Ni ukweli ama ni urongo?
Ni ukweli.
Yes, mheshimiwa, unaona? Ni ukweli.
Kwa hivyo anaandamana.
Sasa hata sijui nafanya nini hapa mheshimiwa.
Yeah, nilikwambia tuko na wafuasi ngangari.
Eh? Huyu ni mfuasi wetu tamu.
Na hataki kutoka na sisi tumutaki. Hiyo shida ndio inaingilia hapo.
Ah no, akilipa 10 ya mtume 3 months tithes atarudi.
Yeah.
Lakini no entering our church without paying the tithes.
Henry. Yes.
Umemaliza maswali?
Okay, niachie hapo.
Wachia tu hapo. Wachia hapo.
Nimeachia hapo tu kwa sababu ndunga ta mtumishi amesema.
Mheshimiwa.
Mshtaka, kuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine wa pili. Asante kwa wakati wako Bia Juice. Shahidi wa pili kizimbani.
Huyu tunajaribu kuomba asifae weave imekataa.
Ana nywele imekataa kumea.
Imekataa.
Wewe ni wa dini gani?
Mkristo.
Majina yako kamili?
Doreen Tabu.
Doreen Tabu. Inua hii Biblia urudie maneno. Sema mimi Doreen Tabu na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema kwenye hii koti
Mimi Doreen Tabu naapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu tu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Bi Doreen Tabu, fahamisha hii koti unaishi wapi, unafanya kazi gani?
Ndo mimi. Naishi kwenye mtaa wa Vurumai na niko na salon.
Tueleza mahakama kile unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Unajua mheshimiwa, niko na shida kidogo ya kusahau sahau vitu, nasahau sana. Sasa kuna hii siku nilikuwa nimeenda na gari kazini. So mimi nikatoka kazini nikafika nyumbani. Kufika nyumbani bwanangu ananiuliza iko wapi gari? Namuuliza gari gani? Gari. Kumbe nilikuwa nimesahau gari kwa duka hapo nje.
Kile ambao nasubiri kusikia ni uhusiano ya hiyo gari yako na kila kitu na kesi.
Sasa ndo naenda hapo. Mimi nikagundua kwamba niko na shida. Ndio nikaenda nikamwambia rafiki yangu mwingine hapa. Akaniambia unajua kuna hii kanisa ambayo inaombea watu. Hata waliniombea nikapata Bwana.
Sawa.
So the coming Sunday tukaenda naye kwenye lile kanisa.
Aha.
Sikia, sikia. Sikiza. Kuna roho ameshuka.
Yeah.
Come touch us once more.
Kuna tata hapa.
Ndio.
Tata, wewe uko na shida ya kusahau sana.
Uko na shida ya kusahau.
Oh. Tunakukabidhi leo ukuje hapa mbele.
Na hata chusu ulisahau.
Ukasahau mpaka bedroom yako iko wapi, ukaingia kwa jirani.
Na ukakataa kukula. Asante sana Yesu.
Asante sana.
Asante Yesu. Touch. Touch. Huyu sister. Ya, sister sasa penduka.
Geuka.
Tunataka tukuombee tukutoe hiyo roho ya kusahau.
Toa yote.
Ati wanafukuza pepo. Mwingine huko ananivuta nywele, ati wariswa. Mimi nakwambia mwisho zile maneno ambayo niliona huko, wacha.
Mlichukua hatua gani?
Niliumia sana. So baadaye ndo nakuja kusikia kwamba they were arrested, walipelekwa kwenye police station.
Hao watu unaweza watambua?
Ndo wale pale, siwezi wasahau.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa kwanza,
Mheshimiwa.
una swali kwa shahidi?
Sisi ndio tulikuita kwa hiyo kanisa.
Hamkuniita, lakini mbona rafiki yangu mnajua kuombeana sana. Na ni uongo.
Ulikuja kwa sababu ya shida gani?
Kusahau, nasahau sahau saa zingine sana.
Sasa tukieleza hii mahakama, saa hii hata kitu inaongea ndani yako ni hiyo pepo ya kusahau, si wewe.
Si wewe, it's not you.
Ni uongo.
We can tell.
Mnaongea uongo.
Unaona siku ingine ukikuja kwa kanisa kama hiyo, think twice. Sawa sawa? Kwa sababu unaona hapa iko shida.
Sasa hilo ni swali.
Ni sort of food.
Mimi nimemaliza.
Mshtakiwa pili, una maswali kwa shahidi?
Ndio mheshimiwa. Niko na swali.
Uliza.
Nikiambia hii mahakama inipe ruhusa, nikutoa hiyo kitu umeweka kwa kichwa so that they may confirm ile kazi tunafanya.
Yes.
Utakubali?
Siwezi kubali.
Hautakubali, si ndio? Kwa sababu tulikuwa tunakonga mahali nywele inamelea, mheshimiwa.
Unataka kuhakikisha nini?
Tu hapo ndio shida ilikuwa inaanzia.
Hapo ndio main problem.
Mshtakiwa, uko na swali ama umemaliza maswali?
Ndio mheshimiwa. Mimi
Maanake inakaa kama hujielewi, hujui hata nini unauliza.
Na hapo ni kweli.
nikuulize pale ulipata?
Kupata nini?
Ulipata hiyo kusahau? Ama bado?
Bado shida iko sababu hakuna kitu mlikuwa mnanisaidia nayo.
Mheshimiwa, sina swali lingine sababu huyu hii mapepo yake si ya kutili na yeye hivi hivi. Hii lazima akuje kesha.
Siwezi kuja, hiyo msahau.
Ukuje kesha saa 3.
Umemaliza maswali? Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Saa 3 na ukuje kama umekula.
Kunaye shahidi mwingine? Asante kwa wakati wako.
Vioja, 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 vioja.
Can you please inform this court your names and your denomination?
My name is Dr. Ofweneke. Yes.
Can you please lift this Bible and repeat these words? Say, I, Dr. Ofweneke,
I, Dr. Ikenna Ofweneke,
do swear that the evidence I give before this honorable court,
I swear that the evidence I give out of this honorable court will not be a lie because I'm a pastor.
say it's true and nothing but the truth.
It's true. Nothing but the truth.
So help me God.
So help me God. I'll put it down myself.
Kindly tell this honorable court where do you stay and what do you do for a living?
I'm a missionary, and you know missionaries never have a stable place where they live.
Yeah.
For now, when I'm in Kenya, I at times I might live in Runda, I might live in Muthaiga, but at this time I've been living at a place called it is a very small, small kind of place. It is called
Just say it louder for the sake of the court, please.
My.
Where? Just say the full name.
Sema tu furumai.
It's not that.
Mheshimiwa ni Vurumai, anaishi Vurumai. Can you please tell this honorable court what you know about the case that is before this court?
When I came to this country, I planted a church because I felt that the Spirit has sent me. And from there, I was preaching. My church got bigger. Then all of a sudden, something just happened.
What happened?
There was some certain small church that was open behind there.
The neighboring church.
A neighboring next to me. That is insult. Just competition.
But there's freedom of doing whatever you want to do in a country.
But you see, you keep some distance. That is competition. So what happened? I started losing followers. So I closed the church.
Dr. Ofweneke, what happened next in connection with the case that is before us?
After that, one day, my wife was called by a certain friend and said, come, I take you to some certain church. She forgets a lot. At times, she even forgets me. I come home, she thinks I'm a thief. She sends me away. It's a small problem.
Sorry for that. What happened?
Whatever happened to my wife, I was called later on and told my wife is in the hospital. When I went to the hospital, I told my wife had a normal problem. Only to find that my wife looked like a man because of the kind of pondering they had pondered over her.
Who had beaten her?
The two boys struck, they call themselves pastors.
At the end of it all, what action did you take?
I took them, I wounded off them, took them to the police.
Can you be able to discover these two that attacked your wife?
They were already discovered. I can only now recognize. They already discovered.
Do you recognize them?
These two, look at them.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Look at them.
Mshtakiwa wa kwanza,
Ndio.
Yes.
Una maswali kwa shahidi?
Niko nayo.
Uliza.
Nikuulize. Wakati wafuasi ulifunga kanisa, shida yetu ilikuwa nini?
He's saying when you blocked your church, you blocked it. What was the Problem?
Problem? Why did you close?
Why did I close?
Yes.
Because you people took my people by lying to them.
When you had your followers coming to us, You decided to follow them because they were unfollowing your church.
This is war.
So you wanted to be our followers. Na sisi tukasema mheshimiwa, hatuwezi kuwa na pasta watatu.
No.
Kama watu wamekukataa
Chipange.
Why are you using people to lie? Why are you lying on people?
What is your problem? If you step on people, is it pinching you?
Yes.
What is pinching you?
My pinching is that you stepped on my wife.
Which wife?
Trying to pray for her.
We did not
What kind of prayers you step on people like this?
If why then why did they come over?
Why? Yeah.
If you were stepping it.
Yeah.
You did not step.
Did we
Yeah, Yeah.
sorry. Did we fruta them to our church or they came with walking their legs into our church?
Yes.
Did we?
My only people that brought me here is that you messed with the wrong wife. Let me tell you, I'm waiting for you outside.
You're not going out.
They better give you death sentence. Otherwise, when you come outside, you'll meet death itself.
Where?
I'm telling you.
Umemaliza maswali? Mshtakiwa wa pili?
Ndio mheshimiwa.
Uko na maswali?
Niko na maswali.
Uliza.
If I tell this honorable court, you came to our church and you said that you want wenye nafasi nafasi yuko sadaka, and we told you that we have a lot of ushers.
Position. Yeah. Asha. Sasa Yes.
We can't complicate you here.
Yes.
Nitakuwa I'll be telling lies.
Why would I come and give for a small church? Then you're stepping on people like this. Why should I come and ask for usher in there? Go clean yourself first.
Who?
Who?
Come as you are, come as you are.
Kwani waliwacha yako kama wewe ni msafi?
Thank God you'll go to prison and take a bath for the first time.
Let me ask him, mheshimiwa. Where have you ever seen Rambo taking a part in a movie?
Rambo who?
Rambo 4. When he is doing. We don't like Yeah.
Kuchafua towel ya kasikati.
We don't like it.
Okay. Your Honor, I don't think there are more questions for this.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi. Asante sana kwa wakati wako. Thank you for your time.
Bibi yake alikuwa shida.
Shahidi wa tatu wa nne kizimbani.
Mimi Senior Sergeant Bandika Bilinyo na hapa ya kwamba maneno nitatoa ama ushahidi nitatoa mbele ya kotini ni ukweli, ukweli mtupu. E, Mungu nisaidie.
Sergeant Bin Bandika.
Yes, mheshimiwa.
Unaweza eleza mahakama unafanya kazi katika kituo kipi cha polisi?
Natoka Furumai Police Station, mheshimiwa.
Ni nini unaelewa kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu?
Hii kesi ambayo iko mbele yetu, nakumbuka nililetewa hawa wawili ambao wako hapa mbele na mchungaji kwa jina Dr. Ofweneke ya kwamba walikuwa wametesa bibi yake, kwa hivyo walikuwa wanajidai wao ni wahubiri wa pale Furumai.
Nini kilifanya pia nyinyi mkaashika wale watu ambao walikuwa wameletwa mbele yenu?
Mheshimiwa, baada hawa kuletwa ilibidi niwafungie ndani, baadaye niende kufanya uchunguzi kwa kanisa ambao walikuwa wanadai wameanzisha pale Furumai.
Uchunguzi ulisema nini?
Ulisema ya kwamba wao ni wachungaji ambao walikuwa hawajasajiliwa na serikali na shirika lile linahusika na kusajili wachungaji bandia, mheshimiwa.
Ni wachungaji bandia? Unaweza tambua hawa watu ambao mliwahi wakamata ama mliwahi wafungulia mashtaka?
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Wako wapi?
Ndio hawa mbele ya mahakama hao wawili.
Asante sana mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Ndio mheshimiwa. Niko na swali.
Uliza maswali wewe.
Inspector, vile ulifanya uchunguzi, ulipata nani anakung'uta wengine sana kwa kanisa?
Yes. Huyu mwenzako ndio uchapa watu kwa njia ati anafukuza pepo, na hiyo ni kuchapa.
Sasa mbona ukanileta?
Hakuna sheria inakubali watu wafanye hivyo kwa kanisa.
Sasa sina swali. Hiyo ni shida nyumbani tutamaliza.
Mshtakiwa wa pili, una maswali kwa shahidi?
Ndio. Niko nayo mheshimiwa. Inspector wa polisi.
Ndio.
Umeweka nyako kwa mkongo?
Kwa mazoezi.
Unajileta tu na hata hujui nini inaendelea. Mwenye tulikanyaka hata humjui. Mwenye tulifanya nini haumjui. Did you feel the pinch?
Uchunguzi ulinionyesha mama wa mimi bibi wa Ofweneke mlimchapa na hata alienda hospitali. Wengine nilikuwa natembelea hospitali, ndio sababu nilileta kuwa mashahidi kwa hii kesi.
Uko na kanisa?
Na mimi huenda kwa kanisa tu ya Jumapili.
Okay, tunakualika kwetu, tunapenda wageni, tunamalizanga na juice alafu na biscuit. Lakini tunaangalianga kama wewe ni Mluya tunakupikia kaukali katoko sababu we are very concerned.
Ndio unaona. Yes. Lazima tukushukulie kulingana.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake na nangoja uamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako Sergeant Bandika.
Washtakiwa?
Ndio mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
Koti hii mnapata mna kesi ya kujibu. Karani wa koti utawauliza utajitetea akiwa upande gani?
Washtakiwa, Umefikia wakati wenyu wa kujitetea, na kunazo jinsi tatu za kujitetea.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, mkivuka upande ule wa mashahidi, mtaapishwa, kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Nayo jinsi ya pili, mkiwa hapa mlipo, hamtaapishwa, pia hamtaulizwa maswali.
Okay.
Mtajitetea na mkiwa na mashahidi mnaweza waleta. Nayo jinsi ya tatu na ndio ya mwisho, mnaweza amua tu kunyamaza kimya, mngoje uamuzi wa koti. Je, mshtakiwa wa kwanza utajitetea ukiwa wapi?
Naona ni vyema nikiwa hapa.
Kuna mashahidi?
Hapa ni mashahidi. Na wale walikuwa walienda ushako juu.
Huwezi waendea saizi. Mshtakiwa wa pili utajitetea ukiwa wapi?
Ndio mheshimiwa. Hapa tu sina mahali pengine.
Uko na mashahidi?
Ndio.
Wako wapi?
Hospitalini.
Ulikuwa umewaandikisha?
Ni washirika wetu. Hawa wananga shida watu.
Ulikuwa umewaandikisha hapa kotini?
Hapana.
Kwa hivyo huko umewaandikisha, hawezi kuwa mashahidi wako.
Okay.
Hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili,
Naam mheshimiwa. Reverend MCA mtumishi ya Sunday Yesu.
unaishi wapi?
Furumai 92.
Ulizaliwa 92.
Kwani IT waliandika vibaya?
Ni wakati wako kujitetea.
Mimi kusema ukweli, ile kitu ningesema, sisi tumekuwa tukiombea watu. Na unajua kazi ya kuombea kondoo. Unajua kuna kondoo vichwa ngumu kama hii ya pepe ya Ofweneke. Hiyo ilikuwa kwanza, hiyo ndio ilitusumbua, wacha ile ya kwanza. Sisi walitusumbua sana. Kwa nini alifunga kanisa yake kama sisi ni watu wabaya? Mheshimiwa, mimi na mchungaji, mimi kazi yangu ilikuwa kuwekelea mkono huyo na konga. So mimi ile kitu ningeomba mnihurumie, niende niendeleze neno, na pia nyinyi nawaalika kwa kanisa mheshimiwa. Nyaya tu, I rest in peace.
Mshtakiwa wa pili,
Ndio mheshimiwa.
majina yako kamili,
Mchungaji Asante Mwami mheshimiwa. Ingine unaweza niita TPA, inamaanisha traditional 32.
una umri gani, unaishi wapi?
Hapo tu Furumai.
Ni wakati wako kujitetea.
Ndio mheshimiwa, ile kitu naweza sema tu mheshimiwa, sisi tumeitwa mheshimiwa na tukaitika. Na nimekuwa nikifanya hii kazi mheshimiwa, isipokuwa juzi ndio tumepatikana wakaanza kusema oh, sijui kanisa yetu icha register, oh, sijui followers.
Sijui watu ni wengi, sijui tunapeana chakula.
Mheshimiwa, na sisi hatuna shida na mtu mheshimiwa. Sasa ingine unajua pepo inaweza kataa kutoka. Miracle tumefanya mheshimiwa. Watu wote wametoa ushuhuda, ni wale pepo zilikataa kutoka. So mheshimiwa, tunaomba utuachilie, utuhurumie kama mtu wa Mungu, uwe na utu.
Kiongozi wa mashtaka, una yapi ya kusema?
Asante sana mheshimiwa. Wakati uchunguzi ambao ulifanywa mheshimiwa, kwanza ilipatikana kuwa hawa watu kanisa ambao walikuwa naendesha ni kanisa ambayo haina kibali, haijasajiliwa, na walipokuwa wale maafisa wetu walipokuwa wakipekua pekua zile stakabadhi zao, wakapata kunayo kitu ambao wanaita hapa jina, wanatumia majina mingi, kama jina moja wanasema sijui this way that way, hiyo ni kanisa, na kuna yale ingine amesema
Branch. Branch.
Hapa kule, hapa kule.
kuna moja anasema ati fanya Fujo Spiritual Center Divine Circus Album.
Yeah.
Yes.
Hiyo ni kanisa.
Hallelujah.
Na tena wanasema ile saa ni kama mission yao ni vita vya roho na damu, kukanyagwa ndio solution. Mheshimiwa, wale watu ambao wanafuata Biblia, iwe wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo, kuna utaratibu fulani ambao ufuatwa mheshimiwa. Hawa wawili wamekuwa wakitandika watu zile slap, wanapiga watu, wanawapandia watu kwa viuno vyao, kwa mgongo, wanaambia watu watembee na vichwa, wapige somersault na vitu vingi mheshimiwa. Ningependa hii koti mheshimiwa iwachukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ama wale ambao wanataka kuwa manabii wa uongo. Ni hayo tuko sasa.
Sana.
Asante sana kiongozi wa mashtaka. Washtakiwa,
Ndio mheshimiwa.
Ndio.
kulingana na ushahidi uliotolewa hapa hii leo, ni wazi ya kwamba vitendo vya kanisa lenu ni vya kutilia shaka, na si vizuri mtu kutumia jina la Mungu kuweza kujitajirisha ambavyo sivyo kama inavyotakikana kidini, kama ni Muislamu, kama ni Mkristo. Mnatumia jina la Mungu kutangaza neno ambalo halipo. Koti hii imeweza pia kufuatilia na kupata vile vile kanisa lenu lilikuwa halijasajiliwa. Ni hatia kuendesha kanisa kama tulivyosema bila kusajiliwa. Koti hii imewapata na hatia na haitakuwa na huruma na watu kama nyinyi, kwa sababu ni vitu vinaendeka vinafanyika huko nje, na leo imepatikana nafasi ya nyinyi kufika hapa kwenye koti ili muwe mfano wa wale wengine. Koti hii itakuwa na huruma na nyinyi hata kidogo, na itawafunga kiasi cha miaka 5 kila mmoja wenu. Mna siku 14 za kukata rufaa kama hamjaridhika na kesi hii. Kesi yenu imeisha.